Kwa hiyo jizoeze kupata utauwa, maana mazoezi ya mwili yafaa kidogo. Kipengele hiki kimetumika vibaya na baadhi ya watu. Kimetumika vibaya na baadhi ya nini? Ya watu. Anasema hata Paulo aliruhusu mazoezi. Paulo alisema mazoezi unaweza kufanya, si ndio? Hakuruhusu madhehebu yatengeneze timu za mpira. Umeelewa? Kuna tofauti ya mazoezi ambayo Paulo anasema mfanye kidogo, yafaa kidogo, kuliko leo taasisi madini makubwa yanaandaa timu za mpira, wanavaa vipenzi, wanasimama madhabahuni, halafu wanasema tunataka kuvua roho kwa kupitia vipenzi. Kama neno la Mungu haliwezi kuleta watu kwa Yesu, haya mnayoyafanya ni takataka. Umeelewa? Yaani unafanya bajeti ya kununua jezi, unatafuta muda wa kufanya mazoezi, unatafuta watu 11 wa huku na huku, 11, 22, unamtafuta coach na watu wa viungo. Hiyo gharama yote ungekuwa umepeleka mkutano wa Injili, watu wangeokoka. Sema amen. Naweza msishangilie sana kwa sababu pengine ni surprise kwenu. Kwa hiyo madhehebu yanaanza kutumia gharama kubwa kuandaa timu za mchezo eti kwamba tuwavutie watu. Yesu hakuja kuvutia watu. Anahubiri Injili wapate kuokolewa. Sema amen. Haleluya. Hizi mbinu hizi ni dalili ya kuishiwa, ni dalili ya upako kukata, kichupa kimekauka. Haleluya. Injili ya Yesu inatakiwa ihubiriwe, watu waisikie kweli, na ile kweli wachome mioyo yao, waje wamfuate Yesu hata kwa machozi. Unataka waje kwa Yesu watu kwa sababu nimeona fulani anapiga chenga. Anapiga chenga. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Nazungumza kwenye mazoezi hapa, kwenye mazoea hapa, watu wamekwenda mbali sana. Adui amewajanjia. Shetani anafanya kazi kwa hila sana kubwa. Sipokuwa mjanja anakunasa. Haleluya. Naona kipenzi, mtu anasema na kipenzi hapa madhabahuni. Kipenzi. Eti aise. Gharama ya kununua jezi shilingi ngapi? Jezi za wachezaji 22 na wale wa reserve. Ungenunua vispika vya 150,000, 150,000 vingapi? Ukawapa vijana wakaingia mtaani wakahubiri Injili na watu wakaokoka. Nafundisha nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho. Sijui sasa wakati timu inaenda uwanjani, sijui mnafunga na kuomba, mnaiombea. Eti timu inaenda mnaiombea. Sasa tufunge na kuomba, tuombee timu yetu ikacheze. Ni nidhamu za kiroho. Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini Yesu yeye ni kielelezo chetu. Tunapoangalia nidhamu za kiroho, tunamwangalia aliye mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Kitabu cha Luka sura ile ya 5 mstari wa 16. Luka sura ya 5 mstari wa 16. Yaani watu wanaacha kufanya wito, wameacha agizo kuu, wameanza kujishughulisha na mambo ya dunia, wameanza kutafuta kufanana na dunia inapoenenda. Hatuwezi kwenda kwenye mabaa eti kwa sababu tukawatafute watu tukafanane nao, si ndio? Kama tunaacha wito wetu, tunaacha wito mkuu wa kuihubiri Injili, tunaamua kutengeneza timu na kuvaa vipenzi. Basi wavalisheni vimini wanawake waende baa kuwatafuta makahaba, tuone kama inawezekana. Bwana asifiwe sana. Mnauchezea mwili wa Kristo, ni kuchezea mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Soma Luka 5:16.
Maandiko yanasema, lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba.
Naam.
Bwana Yesu alikuwa anatembea katika nidhamu za kiroho. Ndiye muasisi tunapoangalia namna kutembea katika nidhamu za kiroho. Bwana Yesu ndiye aliyekuwa muasisi, ndiye kielelezo. Haleluya. Alikuwa anajizoesha, lakini yeye alikuwa akijitenga mahali pasipo na watu akiomba. Bwana asifiwe sana. Alijizoesha kujitenga na watu ili kupata kitu. Haleluya. Alijizoesha kujitenga na watu ili atafute kitu cha pekee. Amen. Nilikuwa naweka msingi. Nilikuwa naweka msingi. Tunaelewana? Nidhamu za kiroho ni mazoea ya makusudi yanayomsaidia mtu kukua katika uhusiano wake na Mungu. Nidhamu za kiroho ni mazoea ya makusudi yanayomsaidia mtu kukua katika uhusiano wake na Mungu. Kuna mambo ambayo ukiyafanya mara kwa mara itakusaidia kukuza uhusiano wako na Mungu. Sasa tuende kipengele hiki kinasema aina kuu za nidhamu za kiroho. Kuna aina za nidhamu za kiroho. Namba moja ni maombi, prayer. Maombi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 17. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Tuangalie hapa.
Maandiko yanasema, ombeni bila kukoma.
Naam. Ombeni bila kukoma. Kwa mtu ambaye amemwamini Yesu, kwa mtu ambaye anataka kuishi maisha ya ushindi, lazima ajizoeshe kufanyeje? Kuomba bila kukoma. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, niite nami nitakujibu na kukuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Unahitaji sasa kupitia kipengele cha nidhamu ya kiroho hiki cha maombi. Haleluya. Kwa nini nasema ni mazoea ya makusudi ya mtu ili kumsaidia kukuza uhusiano wake na Mungu? Inawezekana upendi, si ndio? Inawezekana haya maombi upendi, lakini mimi nakwambia jizoeze kupenda maombi, kwa sababu katika maombi uhusiano wako na Mungu utaanza kukua, uhusiano wako na Mungu utaanza kuongezeka. Sema amen. Haleluya, haleluya. Nidhamu ya pili, aina ya pili au ya pili, yes, namba 2, kusoma na kutafakari neno la Mungu. Yeremia ile, amini Yoshua 1:8. Kusoma na kutafakari neno la Mungu. Maandiko yanasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, ndipo utakapofanikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Lazima ujizoeshe kusoma neno la Mungu. Lakini pia lazima unapokuwa unasoma neno la Mungu upate muda wa kutafakari. Mtu unasoma neno la Mungu wala upati muda wa kutafakari. Neno la Mungu lazima ulitafakari. Baada ya kusoma neno lazima upate muda wa kukaa kimya na kumsikiliza Mungu anasema nini.
Amen. Na wakati mwingine unapokuwa unasoma Biblia, Roho Mtakatifu anaweza kuwa anakusemesha taratibu, anakusemesha, unapata ujumbe. Sikiliza, wakati mwingine ukiwa kwenye ibada, ninapofundisha hivi neno, Roho Mtakatifu anakuelekeza. Kuna pointi nyingine sitaisema, utaiandika wewe. Kuna kitu sitakifundisha, lakini kupitia kile ambacho nimefundisha unajikuta umepata jambo jingine la kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima tujizoeze kusoma neno la Mungu, maana sheria zote ziko pale, maelekezo yote yako pale. Tumekuwa na Wakristo wepesi kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Unaona? Hawasomi neno la Mungu. Wanasoma wakati wamekuja katika ibada. Na wanasomaje? Yale maandiko yanayosema fungua kitabu cha Yoshua 1:8 ndio wanaposoma. Nje ya hapo hawezi kufungua Biblia. Yesu akusaidie sana. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari ule wa 105. Hapo kuna jumbe nasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo Daudi amelifanya neno la Mungu kuwa ni taa ya miguu yake. Maana yake kabla hajatembea lazima mahali ambapo anataka kukanyaga pawe pamemulikwa, pawe pana mwanga. Maana yake neno limtangulie. Bwana asifiwe sana. Hizi ni nidhamu za kiroho. Nidhamu ya kiroho namba 2 ndio hiyo, kusoma na kutafakari neno la nini? Neno la Mungu. Nidhamu ya kiroho namba 3. Nidhamu ya kiroho namba 3, kufunga. Maombi ya mfungo. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 17 na wa 18. Nazungumza kwa habari ya maombi ya mfungo. Maandiko yanasema, bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani pako, si ndio? Unawe uso wako, usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, si ndio? Na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na maombi ya mfungo. Jizoeze, fanya mazoezi. Amina. Fanya mazoezi. Unatamani kufunga siku 7, masaa 12, fanya mazoezi. Anza siku 2. Kiweza 2 na tulia, unapiga 3. Kiweza 3, tulia, unapiga tena 4. Bado unamalizia. Bwana asifiwe sana. Unataka kufunga siku 3 bila kula, anza na siku 1, masaa 24. Unaelewana? Masaa 20 na ngapi? 24. Ukiweza hapo unapiga tena tu. Amen. Kwa nini nakwambia anza masaa 24? Kwa sababu ni mbaya kuingia kwenye agano la maombi ya masaa 24 kwa siku 3, halafu ukaishia siku moja, unakuwa umevunja nini? Agano. Ndio maana nakwambia hata maombi ya siku 12, ya masaa 12 ni vizuri uanze kama ni siku 2, 3, 4, 5 ili uweze. Ni mbaya kusema nitafunga siku 3 wiki hii maombi ya masaa 12 alafu ukaishia njiani, umevunja agano. Jumapili ninakufundisha wana maombi wengi ni watu wanaobeba vilio na maumivu kwa sababu wana makosa mengi sana. Na wakija madhabahuni wanaomba kweli kweli, wanaomba kabisa, wanapaza sauti, lakini wana makosa mengi yanayopelekea maombi yao yasiwaletee matokeo. Neno la Mungu linasema kwamba hata mkiomba hampati, kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu, kwa makosa. Haleluya! Mnaomba vibaya.
Roho Mtakatifu akatusaidia kutusaidia kwamba namna gani sasa tuwe tunaomba ili maombi yetu yaweze kufika na Mungu apate kutujibu. Unaweza ukachukulia kawaida, nimeomba nifunge siku 3, ukajikuta umefunga siku moja, alafu ukakatisha sasa siku nyingine tena. Kawaida. Unapokuwa unafunga agano la kwamba nitaenda kwenye maombi ya siku 7, ulikuwa unafunga na nani? Na mimi au na Mungu? Unapogairisha, unamgairishia nani? Mimi au Mungu? Amekukubali ugairishe? Bwana asifiwe sana. Lazima tutembee katika nidhamu za kiroho. Haleluya, haleluya. Lazima tujizoeshe kufunga. Amen. Isaya 58 mstari ule wa 6. Isaya 58 mstari ule wa 6. Anauliza, je, kufunga kwenu, kufunga mliko kuchagua sio huku? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa na kuivunja kila nira. Bwana asifiwe sana. Katika nidhamu za kiroho, unapoingia katika maombi ya kufunga, ujue unaomba kitu gani. Haleluya. Ujue unaomba kitu gani kwa upana upi, si ndio? Sasa unaingia tu kwenye maombi ya vita. Vita huwa inatangazwa na amri jeshi, amri mtu wa juu mwenye mamlaka. Sio unaingia vitani na ametangaza hiyo vita. Utaendaje vitani kwa nguvu zako mwenyewe wakati wote? Vita inatangazwa na kiongozi. Haleluya. Kama kuna mambo unapitia na unaona kabisa bila kuwa na maombi ya vita huwezi kutoka, njoo hapa nitangaze vita. Haleluya. Lete hapa nitangaze vita, usitangaze wewe. Kuna aina ya maombi unaweza ukapiga. Kuna mengine mwambie Baba, kuna 1 2 3, mimi nitangaze vita kwa jina la Yesu. Sina maana bila wewe huwezi kuomba, unaweza. Ila sio kila vita unaweza kaipigana wewe. Haleluya. Kuna zingine zinazidi kimo. Kuna mtu akipigwa hapa hata kuweka sufuria kwenye jiko hawezi. Mikono inatetemeka, miguu inaishiwa nguvu. Utaweza kwenda siku 3 kavu wewe? Utakuwa unajitafuta vidonda vya tumbo. Bwana asifiwe sana. Kuna majaribu, kuna mapito ukiyapita ni mazito. Unabaki kulia tu, Yesu, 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 Yesu. Sasa Yesu, tangu Yesu ya kwanza alisikia, masikio yake